Ni nyakati nyingine tena, mwanamichezo mwenzetu, popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Karibu na karibu tena dimbani ili tuweze kukujuza kile ambacho tumekuandalia. Mimi pamoja naye Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Kumekucha kama siku pambazuka bwana, rasmi klabu ya Yanga imeanza mchakato wa uwanja rasmi. Klabu ya Yanga imeanza kutangaza tenda rasmi. Klabu ya Yanga imeanza kupokea wale wote ambao wanahitaji kushirikiana nao kwenye jambo zito kweli kweli la kuwafanya wananchi watembee wakiwa wanatamba kifua mbele, kama mimi hapa ninavyotamba nikiwa nimekula tisheti yangu ya Nkolomboka Vin. Nkolomboka Vin bwana, kinywaji kipya ambacho kinapatikana kwa sasa madukani, na Nkolomboka Vini bwana inapatikana kwa gharama nafuu mno na imetengenezwa kutumia mimea ya asili. Nkolomboka Vini imetengenezwa kutumia tangawizi, lakini pia kuna asali ndani yake na mambo kadha wa kadha. Nkolomboka Vini, ndio maana tunakuambia nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Hii huwezi kuipata popote. Mimi ndo natamba nayo, ndio balozi namba moja wa Nkolomboka Vini. We uogopi? Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo na ulalamiki. Hatimaye rasmi klabu ya Yanga imeanza kuweka mchakato wake wa uwanja hadharani kupitia peji mbalimbali. Maana hizi sio tetesi wala haya sio maneno. Kwa wale ambao hawajapita kwenye peji ya Yanga, sasa ni nyakati yao ya kuwaambia wapite kule, wakutane na ile barua iliyoeleza kila kitu, waone namna ambavyo Young Africans wako serious kwenye mambo yao, si usajili tu, hata ili jambo kubwa wako serious nalo. Salamba, nataka utuambie sasa kiufundi zaidi, baada ya Yanga kuweka rasmi huu mchakato ambao uko mbele yao, kitaalam sasa tunaweza kusema umefikia hatua gani, na hiki kinaashiria nini, na yote haya yanatafsirika vipi kwenye mpira wa miguu na kwenye maendeleo ya klabu kubwa kama Young Africans?
Nafikiri imekuwa ni mwendelezo kwenye kitu ambacho tulianza kukizungumza baada ya kutokea sintofahamu ya uwanja wa klabu ya Yanga.
Very sure.
Miezi kadhaa au mwezi mmoja nyuma, zilibuka stori nyingi sana, watu wakizungumza kwamba jambo la Yanga limeendaje, mbona kama limekuwa siasa, mbona kama limekuwa jambo la kufikirika, mbona kama limekuwa ni story.
Yes. Yeah. Ndio.
Tulikaa na tukazungumza, nilizungumza kuhusiana na mchakato wa kuweza kukamilisha ujenzi wa uwanja au ujenzi wa projekti yote kubwa ambayo inakuwa ina maslahi mapana ya watu wengi kama sio public. Nikasema kwamba katika mchakato ulikuwa mchakato ambao ulikuwa na hatua 10 za msingi.
Okay. Sawa.
Tulizungumzia bado kwa kukumbushia tu, tuliambia hatua ya kwanza inakuwa ni upatikanaji wa eneo, hatua ya pili upimaji wa eneo, hatua ya tatu kufanya survey, hatua ya nne ni kufanya tathmini hata za kimazingira, hatua ya tano ni kufanya upembuzi yakinifu, hatua ya sita unafanya detailed design, na hatua ya saba inakuwa ni kutangaza kupata mdhabuni ambaye ni contractor.
Yes. Yeah.
Hatua ya nane ni unakwenda kumobilize material, sawa, na hatua ya tisa site clearance, na 10 kuanza kwa ujenzi, na baadaye unakwenda kuendelea kwenye matumizi. Kwa hiyo ukiangalia katika ule mtiririko wa zile hatua, sasa tupo kwenye hatua namba 7, kutangaza na kupata mzabuni.
Okay.
Sasa hapa ndipo ambako Yanga wametoka na kitu kinaitwa na strategic call for stakeholders.
Okay.
Inaitwa ni strategic call for stakeholders, yani kutoa wito wa kuweza kuwaita wadau mbalimbali ili waje kushiriki katika wenye nia na dhamira ya kutaka kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya ujenzi wa klabu ya Yanga. Maana yake hatua nyingine zote zimeweza kukamilika, na ndio maana ukienda kwenye ile barua yao imefika hatua mpaka wameweza kufanya clarification. Maana yake tayari washafanya hata hatua ya designing. Ukienda unakuta wameandika hapa kwamba uwanja ambao utakuwa na sehemu za kwa watazamaji, wakazungumzia utakuwa na viti kuanzia 25,000 mpaka 35,000, wakazungumzia aina ya nyasi zitakuwa ni hybrid, mchanganyiko, patakuwa pana maegesho, patakuwa pana VIP.
Yeah.
Maana yake tayari designing na kila kitu kimeshafanyika, na mpaka kuweza kujua thamani halisi ya uwanja wanaotaka tayari wao wanayo.
Kimeshafanyika. Okay. Yeah.
Maana yake uwezo ukasema viti 25,000, 35,000 kama hujajua thamani ya kiti kimoja ni kiasi gani, kama hujajua eneo lako lina ukubwa gani, na uwezo ukasema uwanja utakwenda kuchukua watu hao ikiwa eneo alifanya nini alitoshi. Uwezo ukasema patakuwa pana maeneo ya maegesho ya magari ikiwa huja allocate katika michoro yako. Kwa hiyo kumbe hatua zote za awali zimekamilika, lakini ambacho kuja kutokea, Yanga wamekuja kuita stakeholders, sawa, ili kuwa ni sehemu ya kuweza kushiriki katika ujenzi. Hii kitaalamu inaitwa ni project ya P square au tunasema ni PPP.
Yeah.
Inakuwa ni Public Private Partnership Project.
Okay.
PPP, Public Private Partnership, kwamba ni ushirikiano sawa, ni mada ambayo unakuwa unatengeneza mashirikiano baina ya sekta binafsi na umma, mnakuwa mnashirikiana kwenda kufanya hiyo project.
Private partnership. Okay.
Kitaalamu ndio wanasema ni project of P square, Public Private Partnership, ni muhusiano.
Cheap.
Sasa hii project ukisema ni P square au ukisema ni PPP, maana yake nini? Maana yake hii ni project ambayo Yanga wameamua kwenda kuirudisha kwa watu, kwenda kuirudisha kwa wadau. Kwa bana, sisi tunataka kujenga uwanja.
Yeah.
Mfano unasema kwamba nataka kujenga uwanja ambao utagharimu shilingi bilioni 30 kwa mfano, toa mfano 30.
Yeah.
Kwa hiyo katika bilioni hizi 30 kuna clarifications, kuna mgawanyiko kwamba labda kufanya site clearance gharama yake ni hii, kuweza kutengeneza sio majukwaa gharama yake ni hivi, kuweka nyasi gharama yake ni hivi, kufunga viti gharama zake ni hizi, kufunga taa na kila kitu gharama zake ni hizi, kuandaa hostel VIP gharama zake ni hizi. Kwa hiyo kwenye kila hatua panakuwa pana gharama. Kwa hiyo sasa ukishaandaa ile vizuri, ndio sasa unawaita sasa wazabuni.
Okay.
Na hao wazabuni unaowaita wapo katika makundi mawili.
Okay.
Kuna mzabuni ambaye anakuwa ni shareholder, sawa? Au kuna mwingine anakuwa ni sponsor, yani hao washiriki hao.
No. Yes.
Anaweza akawa ni sponsor au akawa ni shareholders. Shareholder ni yule ambaye atakuwa part and parcel kwenye magawanyo na mkusanyo kwenye kile kinachopatikana, naye anakuwa ni beneficiary kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Ama nyingine.
Huyo pia anakuwa anaingia kwenye huo ushirikiano. Na kuna mwingine ni sponsor. Yeye sponsor anaweza kusema okay, mimi nitagharamia labda gharama za kuwekea viti. Viti ambavyo vinaweza kuchukua labda gharama yake labda ni milioni 600. Nitaweka viti milioni 600, lakini nitakachokiomba tu, wakati mnaendelea kufanya ujenzi, mwe mnanitangaza. Yaani nionekane pale mimi ndo nime sponsor ile eneo. Mwingine akasema mimi gharama yangu ni hii, na labda mtanitangaza kwa miaka 10 au miaka 20 au miaka 5, mnakubaliana ukiangalia na value ya kile ambacho wewe umekihitaji. Au mwingine akasema okay, mimi nitakuwa sponsor, lakini hata kuja kunitangaza mtakapoanza kuutumia huu uwanja, kwa tayari uwanja umekamilika unatumika, mabango yangu yawe na display pale, ambayo yatakwenda kudisplay pengine kwa miaka 4, miaka 5 au miaka 10, mnaingia.
Yes. Yeah.
Mwingine akasema mimi nataka niwe sponsor, lakini niwekwe kabla, wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi.
Okay.
Kwa hiyo huyu naye anakuwa ni part ya stakeholders ambao anakuwa ameingia katika kuujenga huo uwanja.
Uwanja.
Kwa hiyo maana yake huu ni uwanja ambao utakwenda kumilikiwa na hizo pande ngapi? Mbili. Kwa hiyo walichoamua Yanga ni kuichukua hii project na kuwapelekea wadau, alafu mkagawane. Kwamba leo Cisco anaoa.
Yes.
Ili Cisco aweze kuvaa kwenye harusi anahitaji shilingi milioni 1. Pengine Watanzania wanaweza wakanielewa.
Ndio. Yeah.
Lakini miwani yake ni shilingi 50,000.
Sawa.
Ukimpeleka nani saluni shilingi 150,000.
Shilingi 150,000.
Saa yake shilingi 250,000. Viatu vyake shilingi fulani. Kwa sababu okay, mimi nitagharamikia miwani. Mimi nitagharamikia saa.
Yes.
Mimi nitagharamikia suruali. Mimi nitagharamikia viatu. Mwisho wa siku kutana kwamba okay, tumekamilika. Kwa hiyo inaweza ikawa ni idadi kubwa ya watu au akawa watu wawili au akawa mtu mmoja, na ndio maana wameweka free entrance kwamba kila mmoja mwenye nia ya dhati aweze kushiriki.
Yeah.
Kwa hiyo hapa ndio wakati ambao matajiri kama kina Ghalib Said Mohamed na wenyewe ndio watakwenda kuapply na watakwenda kuangalia ule mchoro, kuangalia thamani na waweze kuona wapi wanaweza wakafiti.
Yes. Wakafiti.
Kwa hiyo yule ambaye anakuwa ameshiriki kwa sehemu kubwa ndiye ambaye anakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa sehemu ya majority au tunasema ni majority share holders kulingana na kile ambacho anakuwa amewekeza with respect, yani with regard na gharama halisi za mradi ambao ziko pale.
Okay. Salamba, kwa hiki ambacho kinafanywa na Yanga na kwa hii hatua ambayo wamefikia sasa Young Africans, kama vile pia imeleta maswali kwa sababu watu wengi walijua GSM pekee ndio ambaye ataujenga uwanja wa Yanga, na zilienea pia taarifa bilioni zaidi ya 60 zimetengwa na GSM ili kuhakikisha kwamba anafanikisha hili jambo. Leo hii wameitwa tena wadau wengine kwa ajili ya kujenga, labda hapa pangekwa sawa pia.
Kuweka sawa kwa maana gani?
Yaani uwanja huu hautajengwa na mtu mmoja kwa maana GSM.
Nishakwambia aina ya project ni PPP. Klabu ya Yanga ni klabu ambayo ina maslahi mapana na watu na wananchi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes.
Klabu ya Yanga sio kama labda uwanja wa Azam Complex kwamba ni uwanja tu mwenyewe nani mwenyewe Bakhresa anaweza akafanya kwa maslahi yake.
Yeah.
Hii ni klabu ambayo ukiangalia hata katika muundo ambao wanauendea wa transformation ni muundo ambao unahusisha pande mbili, wanachama pamoja na nani na mwekezaji au wawekezaji, na sio wawekezaji, manake lazima waanzie wangapi?
Yeah. Na wawekezaji
Watatu. Hii yote ni kuweza kwenda kulinda public interest, kwenda kulinda maslahi ya umma.
watatu. Okay.
Kwa hiyo huwezi, lakini pia hatua ya kutangaza zabuni ni hatua ya msingi, ni hatua ya kutangaza zabuni ni kitu kimoja, kupata mzabuni jambo lingine, na kumkubalia ni kitu kingine pia.
Ya msingi.
Kwa hiyo wewe gari bwana anaweza kawepo, sawa?
Okay.
Wewe Cisco unaweza uka-apply pale, mimi nika-apply, mwingine aka-apply na mwingine aka-apply, lakini atakaye miti vigezo, ndio hapa wameweka vigezo pale.
Yeah.
Ukiangalia hapa wameweka vigezo, unaona hapa taarifa za chini kwa mwombaji, barua ya kuonyesha nia ambayo itakuwa imeandikwa, jina la kampuni, muungano wa nchi au usajili, wasifu mfupi wa uzoefu husika, sawa, dhana ya awali ya ushirikiano, lengo ni nini, sawa, mtu wa mawasiliano na anwani za simu, sawa, nyaraka za lazima za viambata PDF, cheti cha usajili wa kampuni imekaa pale, leseni ya biashara imekaa pale, cheti cha usajili na vati yake imekaa pale, cheti cha uthibitisho wa kodi kama nimelipa kodi imekaa pale, taarifa za umiliki wa kampuni zimekaa pale, ushahidi wa uwezo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na hivi ni vigezo ambavyo vimewekwa pale ambavyo vitakwenda vitapitiwa na kuweza kupata mtu ambaye atakuwa anakidhi vigezo. Kwa hiyo wewe kama una bilioni zako 60 na uwanja una bilioni labda unatumia bilioni 50 au hizo 60, una apply kwa mimi ninaweza kwenda kushiriki moja kwa moja.
Okay. Yes.
Kwa hiyo utaingia kwenye mchujo, atapatikana. Sawa? Kwa hiyo yeye bado hazuiliwi kuweza kwenda kuomba, kwa sababu unaweza ukasema pengine Ghalib peke yake akajenge, kumbe kuna wanachama wengine au kuna Watanzania wengine wana nia ya dhati ya kutaka kuwekeza nao kama jitokeza.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hautakiwi kuwanyima haki ya msingi ya kuwa part and parcel ya ujenzi wa kiwanja, isipokuwa tumtagawana. Ni kama ununuzi wa hisa, kampuni moja kuna wanahisa wengi.
Yes.
Leo ukiangalia kwa upande wa nani wa TBL, ni kampuni ambayo watu wananunua hisa TBL, wananunua hisa sijui UTT, wananunua hisa wapi?
Yeah.
Katika wale wana hisa kuna mtu pale ana hisa za bilioni 10. Wewe unaweza kuwa na hisa zako labda za milioni 2, unaweza kuwa na hisa zako za 600,000. Kwa hiyo kila mmoja 100,000, kila mmoja anakuwa anakula kwenye urefu wa kamba yake.
Unaweza kuwa na hisa kama za Vuma ya 100,000 wa kamba yake.
Kwa hiyo bado mchakato haujamselect out Ghalib Said Mohamed, bado yupo na ana nafasi ya kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuapply na baadaye kuweza kupewa nafasi yake na kuweza kuwa sehemu ya kufanikisha uwanja wa klabu ya Yanga.
Yes. Yes.
Lakini maana yake ni kwamba Yanga wapo kwenye hatua ya juu na taa ya kijani imewashwa.
Yes.
Kwa sasa ni wakati kwa wadau mbalimbali, na ubaya hawajasema tu kama pengine lazima awe mwanachama wa Yanga. Hii ni kampuni. Kwa hiyo hata Mohamed Dewji pia ana nafasi ya kuwa part of it.
Okay.
Anaweza akatuma pale vigezo vyake aka-apply awe sehemu ya ule uwanja. Hakuna ambako wameandika pengine awe ni mwana Yanga. Au tuangalie hapa kwamba akasema wigo wa mradi tushaangalia hapa, muhtasari, sifa za mwombaji.
Yeah.
Hakuna hapa, ni mambo tu ya kitaalamu. Hakuna ambako ameandika pengine anatakiwa awe mwanachama au ana kadi ya klabu ya Yanga, hakuna. Kwa hiyo kumbe hata Bakhresa anaweza kawa ni shareholder, Mo anaweza kawa ni shareholder, na mwingine yote akaja kaingia akaweza kudhamini uwanja.
Yeah, more. Mchakato umefikia hatua ya 7, eh?
Hatua ya 7.
Bado zimebakia kama hatua 3 hivi ili kumaliza.
Tatu kwenda kumaliza.
Tafsiri yake umesogea kwa kasi.
Na ndio nilikuwa nawaambia siku ndugu yangu nani Mapunda Steve kwamba kuna hatua ambazo ni hazionekani.
Yeah.
Yaani unaweza kuona watu hawaendi, kumbe watu wanaenda.
Watu wanasogea.
Kwa hiyo walikuwa wanaenda. Ukiangalia Yanga ampiga hatua sana. Unaona? Maana mambo mengine yote yashafanyika. Kwa hiyo wapo kwenye hatua za mbeleni. Baada ya hapa sasa, maana itakachofuata ndio utaanza kuona maandalizi ya msingi.
Yeah.
Pale ndio zile bati ambazo Vuma anatafuta za kununua ndio zitaanza kuwekwa pale, zitazungushiwa na uwanja utaanza kwenda kujenga.
Yeah.
Kwa hiyo hofu yangu tu usije ukamkuta Vuma yuko pale sasa anasubiria bati zilizobakia.
Yeah.
Na kama tushamwambia kama anatakiwa aende kwenye bati quality akanunue bati.
Yeah, akanunue bati.
Kwa hiyo huu ndio muda wake sasa. Kwa hiyo unaweza kumwambia ndio aendelee kuwa karibu na yale maeneo ya Jangwani kuweza kuona lini bati zitaanza kufungwa pale ili watu waweze kwenda na ujenzi wa kiwanja.
Kabisa. Kabisa. Bana Salama, mimi nikupongeze sana.
Lakini nikwambie tu ama utusaidie tu japo kwa kumalizia kidogo, kwa namna ambavyo ujenzi umefikia kwenye hii hatua ya saba, kwenye zimebakia hatua tatu, kiutaalamu inaweza kachukua muda gani ama kipindi gani kukamilisha hizi hatua tatu zilizobakia, ili labda inaweza katoa mwanga kwa wananchi kwamba labda baada ya mwaka ama miezi 6 wanaweza hata wakawa na wao kwenye eneo lao?
Hasa uwanja inategemeana na michoro na namna kiwanja kinakuwa ni cha namna gani.
Na okay.
Ujenzi ni unategemeana.
Sawa, sawa.
Kama wanaamua kujenga labda ni complex, sawa, iwe ni complex ground na ni stadium, inaweza itategemeana na mkandarasi ambao ameangalia, kwa sababu watu wengine wanaweza wakaamua kuanzia chini, kwa pengine tuanze kuchimba chini na vitu vingine vingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri designing ile na fund husika ndio ambayo inaweza kwenda kutumia muda gani.
Yes.
Na tunafahamu viwanja minimum inakuwa ni kuanzia miaka miwili, miaka 2, miaka 3, sasa itegemea na complexity yake imekaaje.
Sawa.
Kwa hiyo cha msingi tu ni kuweza kuona mchakato unaanza, lakini pia inategemea na mambo mengine kama ya hali ya hewa, lakini pia kuna mambo, kuna siwezi, kuna natural calamities zinaweza kwenda kutokea.
Okay.
Unaweza ukaanza kujenga yakatokea mafuriko, unaweza kuanza kujenga yakatokea tetemeko.
Yeah.
Kuna vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikaja kuingia na kwenda kuathiri, sawa, kuweza kufasten kukamilika kwa nini kwa mradi. Lakini katika hali ya kawaida inategemea, inaweza kaa ni miaka 2, mwaka mmoja na nusu, na mradi ukiwa umekamilika.
Kwa mradi.
Leo tunaongea uwanja wa Arusha tokea umeanza kujengwa ni muda gani, lakini bado unajengwa na serikali, kwa sababu ujenzi wa Arusha sio sana na Dar es Salaam.
Yeah. Yes. Kabisa.
Wakati mwingine kuna upatikanaji wa material, ni aina ya material gani ambayo unakwenda kuyatumia katika ujenzi wako ambao unahitaji, yako Dar es Salaam au yako sehemu nyingine, huko yaliko yanapatikana vipi, namna ya kuweza kuyasafirisha.
Ndio. Inapatikana, yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kitaalamu ambavyo vinakuwa vinaingia katika hiyo eneo mpaka uwanja kuweza kukamilika. Kwa hiyo cha msingi tu kwanza ni kuona hii ni hatua kubwa ambao sasa wametoka na kwenda kuudhirishia umma kwamba sasa wanakaribisha wadhabuni au wadau kwa ajili ya kwenda kujenga uwanja wa Yanga.
Bana, mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa hapa Dominic Slamba. Umepata kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Mambo ni moto kweli kweli, hivyo na ndivyo Young Africans wanaendelea kutamba na wanaendelea pia kutengeneza ufalme wao. Uwanja huo unakuja sasa hapo, litafutwa sababu lingine la kuzungumza, maana kwenye uwanja soon wanakwenda kupamaliza na shughuli itaisha hivyo hivyo. Bwana, nyuma ya kamera Uncle Fuma Zala Busara, jina langu naitwa Cisco. Kwa heri.